Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Poa, mambo vipi?
Kwanza tuzungumzie mchezo wa jana. Mechi ilikuwaje?
Mechi kwa pande zote mbili mechi ilikuwa nzuri. Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ambayo tumeyapata, japokuwa ilikuwa sio plani yetu. Lakini yote unaona kwamba ni kumshukuru Mungu kwa sababu matokeo yote yanatokea kwenye mpira, ni kumshukuru Mungu. Yeah.
Ilikuwaje ile penalty? Make kama vile jamaa walikuwa wanakufahamu vizuri sana.
Hamna, unajua penalty siku zote kukosa kuna kuaga. Lakini niseme tu labda ni juzi kuwa sehemu ya kutizama endapo kipa alipotoka kwenda kwa mwalimu. Kwa sababu mwalimu yule inaonekana alinifuatilia mara ya mwisho nimepiga penalty vipi. Lakini na imani ni sehemu ya mchezo. Ya, hata mimi nilikuwa nahitaji kuipa timu yangu pointi 3. Tena imeniuma sana kuona nakosa penalty dakika kama zile. Hiyo ndio mara yangu ya kwanza kukosa penalty. Lakini
Mara yako ya kwanza kukosa penalty.
ya, ni mara yangu ya kwanza mimi kukosa penalty. Kwenye penalty zote nishawahi kupiga. Lakini yote nachukulia kama ni changamoto za mpira.
Unaweza kujua idadi ambazo penalty umepiga?
Ni penalty nyingi, siwezi nikajua idadi. Kwa sababu idadi za haraka haraka hizi ambazo ziko kwenye ligi zinafika hata 10. Sijawahi kukosa.
Na kocha wa Yanga ni Mrundi na wewe pia ni Mrundi. Labda unafikiri iko pia ni kwa sababu Metacha kabla ya kupiga penalty alikimbilia kwa kocha na kuongea naye. Unafikiri hiyo inaweza kuwa ndo sababu?
Ya, inaweza kuwa sababu miongoni ya sababu kubwa ambazo zinachangia mimi kipa kunisoma na jinsi gani ninavyopiga penalty, kwa sababu maticha wote ukihusiana na ticha mwenyewe wa klabu, ukihusiana na ticha wa makipa, kwa sababu wote wamenifunza. Ya.
Wale makocha Yanga wote wamekufundisha wewe.
Ya, ndio.
Kwa hiyo alivyoenda kule alienda kuchukua ujuzi kwako, na yeye mwenyewe alikiri kwamba aliambiwa pige upande fulani.
Ya, inawezekana kuwa hivyo kwa sababu hata mwalimu kipindi tulikutana naye amekuja kunipongeza akaniambia usilaumu sana, ndio mchezo, kwa sababu hata mara ya mwisho ulipiga kule na mimi nikajaribu kuongea na kipa wangu, ndio hivyo, lakini ni sehemu ya mchezo.
Kwa nini alisema lazima utapiga kulia?
Kwa sababu ndo kila mchezaji anakuwa na sehemu yake ambayo anakuwa anaamini. Ya, kila mchezaji anakuwa na talent yake, anajua hii nikiitumia ndo yangu ya mwisho.
Sasa hivi baada ya kujua kwamba tayari mbinu zako zimegundulika, ulikuwa hujawahi kufungwa penalty, lakini mbinu zako zimegundulika kwamba unapiga upande wa kulia, umejifunza nini?
Mimi nimejifunza kila kitu kinawezekana katika mpira, kwa sababu mimi nilikuwa sijashindwa, nilikuwa najua kwamba siwezi nikushindwa penalti, lakini nimejifunza kama mimi nimejifunza. Na imani nikipata nyingine penalti nitafanya vizuri.
Umeondoka na kitu gani? Hautakosa.
Siwezi kukosa.
Tuongelee maisha ya Namungo na mnaenda kushiriki mashindano ya kimataifa sasa hivi, labda mmejiandaa vipi?
Tumejiandaa vizuri. Tumejiandaa vizuri, tuko vizuri. Wewe mwenyewe umeona, umefika hapa camp, umeona tupo vizuri, kila mchezaji yuko happy. Tuna imani mazoezi tunayo na sura ya ambayo tunaenda kuionyesha Tanzania na nje ya Tanzania ndio ile umeiona jana. Tumeanza na jana, ndio ufunguo. Tuna imani kwa tunaenda kufanya vizuri.
Mechi ya jana unafikiri ni kipimo sahihi cha nyinyi kwenda kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa?
Ya, na imani ni kipimo sahihi kwa sababu ukitizama Yanga ni timu kubwa. Sasa hivi ndio timu ambayo inaongoza Tanzania, haijawahi kufungwa. Kwa sababu ni timu kubwa. Sisi tunamshukuru Mungu kwa tumedraw nao, na japokuwa ilikuwa sio mategemeo yetu, lakini kile ndio kipimo cha kutufanya sisi tuwaze mbali zaidi.
Mmeshawajua wapinzani wenu?
Wapinzani wetu hatujawajua kwa sababu hatuwaoni, hatuna muda wa kusema tuwatizame. Ya, lakini kwa kufunyunyu funyunyu tunasema kwamba timu yao ni timu nzuri, sababu ukifuata mashindano ya kimataifa yaliyopitikana hapo, timu yao imefanya vizuri dhidi ya Kenya. Ya, na imani na sisi tunaenda kupambana, tunajua tunaenda kukutana na timu ya aina gani.
Mmesema kwamba hamwaoni, labda mmetafuta CD labda au vitu kama hivyo.
Hiyo ni swala la uongozi kutafuta nakala ya wale ambao tutakaocheza nao, lakini kama kwa mchezaji tu ukishaona mchezaji umevaa jezi na mwenzako tofauti, mara moja unafuna jijenga mchezoni kwamba naenda kukutana na mwanaume mwenzangu, naenda kupambana ili nihakikishe napata point.
Nafikiri wewe ni mchezaji mkongwe, yani mzoefu wa mashindano makubwa kama haya. Labda sasa unawaambia nini Watanzania? Wategemee nini?
Watanzania mimi na imani Namungo ni timu yao na ni timu yetu pia, kwa sababu hata nyumbani mimi wanaipenda Namungo kutokana na Kipato ambacho nachokipata ndio kinanisaidia mimi nyumbani. Na imani wa Tanzania wangekuja kwa wingi kusupport timu yao ya Tanzania, na imani tutafanya vizuri tena kuliko jinsi wanavyofikiria.
Kwa hiyo mashabiki waje kwa wingi sana.
Yeah, waje kwa wingi.
Maisha ya Namungo yakoje pia? Kwako wewe tuzungumzie tu binafsi.
Maisha ya Namungo ni maisha mazuri sana. Yaani kwamba kwa kila mchezaji yoyote anaweza katamani kuja Namungo. Ya, na Namungo iko na uwezo wa kumsajili mchezaji yoyote ambao unamjua yuko hapa Tanzania. Ya, maisha ya Namungo mimi nafurahia, ni maisha mazuri. I'm happy yani. Niko happy kabisa, najisikia niko happy.
Tanzania uko kwa muda fulani hivi, na ukiangalia tofauti ya Tanzania, mpira wa Tanzania unauzungumziaje?
Ligi la Tanzania ni ligi ligumu sana, afu ni ligi likubwa sana katika barani Afrika hapa. Ni ligi likubwa. Japokuwa kuna zile kasumba ndogo ndogo kama ubinadamu, vile vinaenda vinajirekebisha, lakini ni ligi likubwa sana Tanzania.
Hivi kasumba gani hivyo?
Kila mtu anajua kasumba yake. Mimi naweza nikazungumzia labda upande wangu, naweza nikasema hivi, mwingine akasema hivi, ndio hivyo.
Umecheza kwa kipindi kirefu Tanzania. Kuna ile zana wanasema kwamba kuna misumari. Unajua misumari?
Misumari maana yake nini?
Ile mchezaji kwa mchezaji labda au sijui timu kwa timu, mambo yale ya kishirikina.
Ya kishirikina. Au ushirikina upo lakini tusiuamini. Ya, mimi siwezi nikamnukuu mtu kwamba anafanya ushirikina kipindi sijawahi kumuona. Kitu unakiaminisha ambapo kile ulichokiona. Ya, ndio unaweza ukatoa yani usahihi kwa mtu akasema mimi nishawahi kukiona hichi kitu, lakini mimi sijawahi kukiona. Na imani mpira unacheza kwenye pitch na mwenye kuwin game ndo anapata matokeo. Yeah.
Okay, ligi ya Tanzania na ligi ya Burundi tofauti yake ni
Tofauti ni kubwa sana. Ya, ligi ya Tanzania iko juu sana. Kwanza unaona mwenyewe anaweza amini ligi ni nani. Wadhamini ambao wanadhamini timu ni wanani. Ndio maana kuna utofauti mkubwa sana.
Kama nini hasa?
Vingi tu unaviona mwenyewe. Wadhamini haswa wengi wako kwenye ligi la Tanzania, ndio maana unaona timu ligi iko juu sana.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba Tanzania kuna pesa.
Yeah.
Umeangalia wachezaji wa Tanzania, nikikwambia utaje top 5 yako ya mabeki, top 5 ya mabeki, yani mabeki nguli wa ligi kuu Tanzania, utanitaja nani na nani?
Mabeki wa bora wa Tanzania.
Watano. Yeah.
Nitawataja mabeki wangu wa timu yangu kwa sababu ndio wananizuilia na mimi napata matokeo.
Lakini unapokutana na timu pinzani,
Siwezi nikajua ubora wake kwa sababu siko timu naye.
unavyoenda kukabana naye unajua fulani alinikaba kweli kweli, au fulani labda nilipata wakati mgumu wakati nacheza labda na Yanga, wakati nacheza na Simba, kuna fulani labda ana technique fulani fulani hivyo, yani vitu kama hivyo.
Yaani mpira kwanza ni mchezo wa makosa. Leo unaweza kaamka vibaya, kesho kaamka vizuri. Yeah, leo unaweza kaniziwia mimi au usiniziwie, au mimi nikakuzidi wala ukanizidi, ndio hivyo. Ndio maana mimi mabeki ambao mimi nawaamini ni mabeki wa timu yangu.
Nani na nani? Ukisema kwenye timu yako ukitaja majina ni ngumu, lakini hivi, yani ninachomaanisha, mfano Ulaya wewe una wachezaji unawapenda?
Ndio ninao.
Kwa nini unawapenda?
Nawapenda kwa sababu wanafanya vizuri.
Sasa kwa Tanzania hamna hata beki ambaye unasema huyu anafanya vizuri.
Ndio maana nimekwambia wachezaji wa timu yangu, mimi mabeki wa timu yangu ndio wanafanya vizuri. Kwa sababu wakiniziwilia mimi, endapo mimi nikishashinda goli moja wenyewe wakaziwia kule nikapata matokeo, CV yangu inakuja kupanda juu. Ndio maana mimi nasifia mabeki sana wa timu yangu. Yeah.
Kwa hiyo wanakupa urahisi wa kwenda kucheza vizuri na mabeki wa timu.
Kabisa, yani yoyote ambaye atakayepangwa, aliyokuwa nje, asiyokuwa ndani ya uwanja, yoyote, naamini mabeki wangu wako vizuri.
Asante sana.
Asante sana.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.